Amen. Kwa mahubiri hii ya leo ambayo nilikuwa neno nataka tu niendelee nayo ili wale ambao wako nyumbani pia waendelee kukaa. Hii video imekatika, lakini tutaianzia hapo. Wale wako nyumbani watazidi kuifuatilia, na sijui kwa nini imekatika haraka, kwa sababu dakika 27 sidhani kama zimeisha. Na kwa 27 minutes ndio nione inakatikaka, lakini sawa, nitakuja kujua na nitaenda kununua kamera ya kifahari sana. Hii kamera ya simu ya kutusumbua sitakubaliana nayo, ama hata tutakuwa tukienda live to the hata au baya ya live ya YouTube haikubaliani na hii simu vizuri. Nataka tutakuwa tukienda yenye haikatiki hata kidogo. Nataka tuinuke juu kwa wale ambao wataamini neno hili ambalo limewekwa ndani yako. Ninapofunga hii kamba kwa mara tatu, nimekueleza hii kamba ninapoifunga mara tatu inamaanisha nafunga mapepo ambazo zimekuwa zikihangaisha maisha ya mteule mmoja, wewe ama huyu mwenye ako nyumbani. Na hizo mapepo nikizifunga, kubali ama ukatae, kwa macho ya mwanadamu itaonekana ni kawaida, lakini kwa ulimwengu wa kiroho, kwa ufalme wa Mungu, zile mapepo zitakuwa zimefungwa. Na kama zangu zilifungwa za umasikini, na mimi ni mimi huyu ambao ninahubiri neno la Mungu siku ya leo, hata hizo zako zitafungwa. Amen. Amen. Nataka tu nimetafuta tena. Okay. Asante sana. Nataka tuinuke juu, tufunge hizo mapepo. Yule atakayeamini mapepo za umasikini zifungwe katika maisha yake. Na hii kama usiwahi kuifungua utakapoipata mahali, kwa sababu ukiifungua ina maana unafungulia mapepo zilizokuwa zimefungwa na Angel Prophet Samuel the Second. Na sitaki kutupa wakati, nataka niingie katika maombi ili nimalize ibada ya neno la baraka kwa wateule dunia mzima. Amen. Wewe mwenye nadhani wewe nahubiria wewe peke yako hapa, ni wengi sana ambao wanasikia mahubiri haya. Ukitaka kujua, ingia katika mitandao utatazama. Ya last week iliwatchiwa na watu 2,000 na Amen. Na tunajua injili hii itaenda mbali, na hiyo ni njia moja ambayo inapendeza Mungu sana, kwa sababu Yesu alisema tuhubiri injili dunia mzima. Kwa hivyo lazima pia tutekeleze neno la Yesu. Ni mkuu sana, akitoa oda inafaa ifuatwe. Amen. Kwa hivyo nataka tuinuke juu, niombe maombi ya kufunga mapepo za umasikini zenye zimekuwa zikikufuata wewe ambao utakayeamini. Nimekuambia nimetumwa na mishoni moja tu, kubariki yule atakayeamini kwamba nimetumwa kwa ajili ya maisha yake. Kama uko hapo nyumbani na umekutana na video hii, hata kama ni hii ya maombi peke yake, naitwa Angel Prophet Samuel the Second. Nimetoka kwa mahubiri ambayo video hii imekatika ikakupata hapa, ama wewe sasa umepata ikiwa nusu hivi, lakini amini kwamba neno ambalo limewekwa ndani yangu la kubariki likufikie wewe. Amini. Kama uko na dhabihu yako unaweza itoa ili uungane na madhabahu hii. Namba yangu ya simu ni 0728016700. 0728016700. Kama unaweza taka kuungana na madhabahu hii, useme nitashikana na madhabahu hii ya hema la maombi na mtumishi wa Mungu Angel Prophet Samuel the Second, chochote atakachokuwa akinena kwa maisha yangu nitakuwa nikiamini na maisha yangu ninajua itabadilika, na maisha ya umasikini itafungwa, sitakuwa masikini tena. Na kama mtumishi wa Mungu Angel Prophet alikuwa wa kawaida na amebadilishwa maisha na Mungu akamtuma akamwambia, roho ambao niliweka ndani yako wa utajiri ndio ninataka ugawie watu wateule ambao wataamini neno langu. Hilo neno likufikie na likufuate. Kama utaamini kwamba nimetumwa kwa ajili ya maisha yako. Hili ombi ambalo naenda kuliomba, wengine wanasema ati nimeuzwa, nimeuzwa. Mimi sijauza. Dhabihu wakati unapotoa inamaanisha umeungana na sisi, umeungana na mimi, kwamba umekubali kwamba chochote ninachokunenea umekubaliana nacho. Kwa hivyo usiwe mtu yule wa kujisikia kwamba matoleo anasema hapana, anaomba anauza maombi. Mimi siuzi maombi. Mimi ninataka uungane na hii madhabahu ili ubarikiwe, kwa sababu mkono ambao hautoi by the way haubarikiwi hata. Jifunze kutoa. Hata mimi nilijifunza sana, ndio Mungu akanipeleka kiwango kingine. Hata kama wewe mtumishi wa Mungu unapitia maskini, jaribu toa dhabihu yako tuone kama maisha yako haitabadilika. Usikuwe kama mwingine nilimpigia, alinipigia akaniambia nataka nimnasue katika umasikini. Nilipomwambia ni sawa, nimekubaliana na wewe, tuma dhabihu yako ninapoomba madhabahu yako hii ukuwe umeungana nayo. Akaona ni pesa zake ninataka. Na by the way nilisema last week nataka huyo jamaa nimtumie kiwango fulani, nimbariki na nimwambie hiyo ndio njia ya kubarikiwa, hakuna ingine isipokuwa hiyo. Nimwambie nimekupatia hiyo, sijakupatia ndio unipatie, lakini nimekupatia ili ujifunze kufukuza umaskini kwa maisha yako, kwa sababu bila hivyo, kubali ama ukatae, utaishi hivyo milele na milele. Yule mama aliye tokelezewa na mtumishi wa Mungu, na mtumishi wa Mungu akamwambia pika chapati unipikie unipe mimi. Akaanza kulalamika unga imebaki kwa kidogo ambayo watakula leo na watakula mara moja, wakufe kama watu wengine vile walikuwa wanakufa duniani, kwa sababu kulikuwa na njaa kubwa sana. Mtumishi wa Mungu akakaza macho akamwambia, mimi sitaki kujua kama ni ya mara moja, nimekwambia nipikie nikule kwanza.
Bahati nzuri yule mama akatii, na lile neno ambalo Biblia inasemaga kutii ni bora kuliko dhabihu likafanya kazi, kwa sababu yule mama alipotii akapikia yule mtumishi wa Mungu bila kujua ni mtumishi wa Mungu wa aina gani. Alishangaa zaidi, kwa sababu aliporudi katika ile nyungu ambayo alikuwa amechota unga ukaisha, alipata unga umerudi venye ulikuwa, na akapata akichota akirudi akapata uko venye ulikuwa. Ikawa sasa amekaa amegonga karibu mwaka mzima akifanya hivyo, unga huko waisha. Sasa wewe mwenye unataka nikubariki, uanze kusema ati yeye anaitisha pesa, ati anasema nitoe sadaka ndio. Hapana, ni dhabihu. Utaunganaje na mimi? Amini na utoe dhabihu ya kuonyesha umeungana na madhabahu hii, ili wakati ninaposema jambo likufuate. Usipofanya hivyo ni shauri yako. Na kama unataka kujua, kuja ulize mimi mwenyewe kama ni mtoaji kwa wateule hata wenye mkono wao katika madhabahu. Uliza kama mimi mwenyewe ni mtoaji. Na hata ule mwenye alipiga simu akataka nataka nimnasue. Nimeapa kwanza nitamtumia kiwango ambacho Mungu atanielekeza. Nimbariki na nimwambie afanye biashara na Mungu amfungulie milango na ajifunze kukaa hiyo maisha. Na akifuata hiyo njia atabarikiwa. Lakini nikimpea akule mandazi na asahau, ataishi na umasikini miaka yake yote. Yule mtumishi wa Mungu ambaye yeye ni mtumishi wa Mungu na kwa sijui ni lodo na umasikini unamsumbua sana. Ninataka nimfunze na nimwelekeze njia ya kubarikiwa. Amen. Hata ukiwa mtumishi wa Mungu usikuwe wewe mkono gamu kwamba hutaki kubariki, hutaki kujitolea. Usipojitolea unataka kubarikiwa hao, hakuna siku. Maandiko yanasema mkono wa kutoa ndio wa kupewa. Kwa hivyo kama hutoi usiongojee kupatiwa. Amen. Kama hutoi usiongojee kupatiwa. Amen. Kwa hivyo nataka nifunge mapepo za wale ambao wameamini kwamba neno la Angel Prophet Samuel the Second litafanya kazi ndani ya maisha yangu. Hata kama uko nchi gani, hata kama uko wapi, amini neno litakalo, ama amini maombi hii ya kufunga umasikini. Toa dhabihu yako. Wenye wako kanisani wameshatoa dhabihu, hata kuna mwenye kwa Saudi Arabia ametuma 1000 yake, na alikuwa ametuma tena last time, ni last time kitu wiki moja imeruka ile ingine alikuwa ametoa, si ndio? Yule dada tayari ameshaanza kujenga wateule ya kubarikiwa. Hata mimi ndio nibarikiwe, nilianza kuingia kwa hiyo laini, na nilipoingia kwa hiyo laini siwezi regret. Mimi sio mara moja nimetoa baba, wacha sasa ati sio mara moja nimetoa 10,000 nikiwa mtu wa kawaida. Kitu ambacho kama ni mtu ningeambia nataka kufanya ngelikana sana. Ameniambia Samuel ni mjinga sana. Unaweza kuwaje wewe ni mtu wa kawaida, wewe ni mtu masikini, alafu pesa zako zenye umefanya na nguvu 20,000 ugawe utoe 10,000. Wewe hiyo pesa ungechukua ili ufanyie kitu kingine. Lakini saa hizi nimekuwa milionea kwa sababu ya kuamini Mungu na kuamini neno la Mungu, kwamba nikimfurahisha Mungu, kwamba nikijitolea kwa kazi ya Mungu, kuna kiwango naenda kupelekwa. Kwa hiyo wewe chenye uko nacho, hata kama sio hiyo 10,000, kama ni 1,000, hata kama ni 1,000, hata kama ni 500, hata kama ni 100, chenye utasikia umebarikiwa na Mungu kwamba unataka kuungana na madhabahu hii na kuamini neno la Angel Prophet Samuel the Second. Hicho ndicho kitakupeleka katika uwepo wa kuwa kwamba umeungana na madhabahu hii. Amen. Kwa hivyo sitaogopa kukuambia kwamba toa dhabihu yako, toa dhabihu yako, uungane na madhabahu hii. Tena Yesu akasema ya Mungu mpe Mungu, naye ya serikali ama ya Kaisari umpe Kaisari. Kwa nini akasema hivyo? Kwa sababu alijua pia kuna mambo mengine hautafaulu bila kufanya hivyo. Na pia kuna maandiko yanasema kwamba mkono wa kupokea ndio wa mkono wa kutoa ndio wa kupokea, wa kutoa ndio wa kubariki, wa kubarikiwa. Kwa hivyo ndio neno lile litimike, lazima ufanye hivyo ndio utimiziwe. Amen. Ukisikia uchungu ushindwe kufuata neno hilo, useme hapana, ni pesa zangu wanataka. Sasa utakaa na maisha yako ya kawaida. Wewe ndio tajiri mwenye anasema ni ngumu sana tajiri ataingia mbinguni. Kuingia mbinguni ati afadhali hata ngamia ipende kwa shindano, lakini tajiri asikie. Sasa tajiri ni wewe, tajiri ni mtu mwenye anaridhika bei yako. Wewe umeridhika, hutaki kujaribu Mungu. Mungu mwenyewe amesema, hebu nijaribuni muone kama sitajaza lile ghala lenu mpaka limwagikie, mpaka ile mjazo umwagike pia vile nimekujazia. Kama hutafuata hilo, wewe ni tajiri umeridhika. Tajiri inamaanisha umeridhika vile uko. Umasikini wako 10,000 yako ama 5,000 yako ama 2,000 yako yenye uko nayo umeridhika kukua nayo. Hutaki kujaribu Mungu na hiyo, ama hutaki kujaribu Mungu na kutoa kitu utolea Mungu dhabihu kupitia hiyo yenye uko nayo. Kwa sababu sio lazima tutoshane. Sio lazima utoe kama yenye uliwahi toa. Lakini je, utamuonyeshaje Mungu kwamba umemwamini? Yule mama aliyetoa kidogo sana katikati ya matajiri waliotoa pesa mingi sana, Yesu kwa uwezo wao akasema huyu mtu mama ametoa mengi kuliko hao watu wote. Matajiri wakashangaa. Lakini kumbe Yesu alimaanisha alitoa chote chenye alikuwa nacho. Ilikuwa ni kidogo sana kuliko ya wale matajiri, lakini kulingana na ufalme wa Mungu alikuwa na roho kubwa sana yule mama, kwa sababu kama ni tajiri angeamua toa utajiri wake wote angekubali. Kwa hivyo wewe jaribu kutii neno la Mungu. Kutoka kwa umasikini kutii neno la Mungu. Nataka tuinuke juu tena, tuache.
Choka, tuinuke tena kwa miguu yetu sasa, tuombe maombi ya kufunga mapepo za wateule ambao wameamini neno la Mungu. Amen. Mfalme wa mbinguni, Mungu wangu uliyenituma nikuje nibariki wateule wako, nimekuja mbele zako nikiwa na imani kubwa zaidi kwamba uko pamoja nami katika madhabahu hii ambayo nimesimama siku ya leo. Kuna wengi ambao wako kanisani, kuna wengi wako katika mitandao na wako mahali tofauti tofauti duniani, na wamepatana na video hii na wakasikia nimesema kwamba umenituma nibariki na nifunge mapepo ambazo zimekuwa zikiwaandama za umasikini kwa maisha yao. Mfalme wa ajabu, wewe uliyenituma, nitafanya kama ulivyonielekeza. Nitafunga kamba hii ambayo inasimamia kufunga mapepo ambazo zimekuwa zikiandama mteule huyu ambayo ameamini neno lako siku ya leo. Kwa mara ya kwanza nimefunga mapepo za huyu mteule ambao amekuwa akihangaishwa na roho ya umasikini. Anafanya kazi miaka nenda miaka rudi, lakini hapati mafanikio. Kwa mara ya pili nafunga ile anga ya umasikini kwa maisha yake. Kwa mara ya tatu ninafunga spirit ya umasikini ambayo imekuwa ikihangaisha huyu mteule mwenye ameamini neno lako kupitia njia tofauti tofauti ambayo amepatana na neno hili. Mfalme wa ajabu, hizo mapepo nimezifunga kama ulivyoniambia nifanye. Kama hii ya dhamana ambayo uliniambia nitumie kufunga mapepo. Mfalme wa ajabu, ninakushukuru kwa ajili wale ambao wameamini. Umekuwa ukijionyesha hata katika video za mahubiri ya Angel Prophet Samuel the Second, malaika wako akijidhihirisha kwamba uko pamoja nami. Mfalme wa ajabu, yeyote atakayeamini neno lako kupitia sauti ile ambayo umeweka ndani yangu ya kubariki, wacha mtu huyu abadilishiwe maisha. Roho za umasikini nimezifunga katika jina la Yesu Kristo, nimeomba pia ninaamini. Amen. Kubali ama ukatae. Sasa hivi venye tunaongea na wewe, yeyote ambaye ameamini neno la Angel Prophet Samuel the Second na akasema kwamba hili neno la huyu angel ni langu, kubali ama ukatae, hizo mapepo ziko hapa sasa hivi za umasikini wake. Na hii kama nimewaambia siendagi kuiweka hivi. By the way, hata siwezi kuhubiri nayo tena. Hii ukinipata next time na kamba ingine inamaanisha ni another. Ukinipata na kamba ujue sio ile ambayo niliomba nayo siku ya leo. Itakuwa kamba tofauti. Kwa sababu hii ninaenda kuiweka mahali salama ili ku make sure imeprotectiwa, kuchunga zile mapepo zisiwahi funguliwa. Although hata zikifunguliwa hazitarudia yule mwenye alitolewa ama yule ambaye pepo zake zilifungwa hapa, zitafuata yule mwenye amefungua hii kamba. Kwa hivyo hii kamba lazima niiweke kwa umakinifu wa juu sana, ili mtu asiwahi patana nayo. Kwa hivyo hata wewe uiangalie na uitazame vizuri, usiwahi cheza. Na kama unadhania ni mchezo, kuja uniitishe siku moja baada ya kufunga mapepo, uniitishe kamba hii uende uifungue. Kama utafaulu kwa maisha yako, ujue Angel Prophet sio Mungu amemtuma. Kama utachukua hii kamba uifungue kwa mara tatu ambayo imefungwa, kama kabisa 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 unasemama kwamba neno ambalo linaletwa na wateule wa Mungu kwamba ni la uongo, njoo uende ujaribu hii, tuone kama siku moja utafaulu. Na hata kama wewe ni tajiri, nataka ukuje uichukue, tuone kama sio kufisirika, utafisirika uishe kabisa. Wewe hata mwenye unasema mimi ni tajiri, nataka niende nijaribu, niende nione kama kenye angel anasema kwamba mtu atakuwa maskini. Hata kama wewe ni tajiri, njoo chukua hii kama uende ufungue, tuone kama maisha yako haitarudi zero. Ndio ujue Mungu wa Angel Prophet Samuel the Second ni Mungu wa kweli. Siwezi taka ikupate. Na that's why naenda kuiweka salama zaidi na ku make sure nimeilinda na kuiweka mahali salama penye mtu kupata sio rahisi, ili isipate shida ama mtu asipate na shida zenye zilikuwa zinafuata watu maelfu ya watu. Tazama kama video ya last week, watu waliotazama mahubiri yetu ni watu zaidi ya 2,000. Hebu niambie, mapepo za watu kama 2,000 zikikufuata mtu mmoja, na unajua inaweza happen. Siku moja Yesu alikemea mapepo, zikamuomba ziingie katika nguruwe zilikuwa hapo karibu, na zile mapepo zilikuwa kwa mtu mmoja. Na Yesu alipohurumia huyu mtu akaona afadhali nguruwe zipate mapepo, lakini sio huyu mtu ambaye ni mapepo. Alijielekeza akajiambia, basi enendeni katika hizo nguruwe. Yule aliyeshangaa ni yule aliyekuwa akichunga zile nguruwe, kwa sababu imagine pepo ambazo zilitoka kwa mtu mmoja hivi kama kidole, nguruwe ambazo zilikuwa nguruwe mingi sana, ambazo zilikuwa na mchungaji ameandikwa, alikuwa analipwa mshahara mzuri, Zote zilipagawa na mapepo na zikaingia katika mto uliokuwa karibu. Kulikuwa na bahari hapo karibu, zikaingia pale. Hivyo ndivyo mapepo zinakuwa. Sasa unaweza pata mtu mmoja ako na pepo 1,000. Ako na maagents za mapepo karibu 1,000. Huyu niambie, usipopata deliverance utakuwa na maisha gani? Utakuwa na maisha gani? Sasa ni vizuri kuamini neno la Mungu. Na unaposikia neno ambalo Mungu ametuma mteule nalo ama mtumishi wake nalo, kama vile malaika nabii Samueli wa pili, ukisikia nikisema mambo, wacha kukimbia kuongea mambo ambayo haujui. Wacha kukimbia kuongea mambo ya Mungu ama kuongea kama mtu mwenye hajielewi, kwa sababu unaweza jizolea laana bila wewe kujua. Amen. Unapoongelea watumishi wa Mungu vibaya, rudisha fikra zako katika maandiko matakatifu hii Biblia. Angalia watu wote waliofanya kama wewe venye walimalizia. Na Mungu kumbuke, ni yeye aliyekuwa jana, ni yeye ako leo na hata kesho, yani hata milele bado ataendelea kuexist. Kama ulikuwa unadhania hakuna malaika ambao wanatumwa duniani, sasa ametumwa. Angel Prophet Samuel the Second, kuna malaika ndani yake ambaye ni malaika Mikaeli wa kupambana na mapepo za umasikini zenye zinakusumbua. Kwa hivyo wacha kusema malaika walisha, wako tu, wako tu na wametumwa. Na wacha tuone yeyote atakayeamini. Tuone kama hakutawahi kuwa na ushuhuda ninapokuwa katika mikutano mikubwa ama katika madhabahu hii. Tuone kama kutakosekana watu wa kuja kutoa shuhuda kwamba maisha yao inaweza kubadilika. Mtu mwenye alikuwa amehangaika miaka nenda miaka rudi. Kama mimi nilikuwa nimefanya kazi miaka karibu 20, karibu 10 na kitu, lakini sikuwa nafanikiwa. Lakini roho wa utajiri alipoingia ndani yangu, iligharimu mwaka moja, mwaka wa pili nikaanza kufanya mambo kubwa kubwa. Watu wakashangaa imehappen aje. Lakini hiyo ilitangwa kwamba roho wa Mungu wa utajiri akawa ameingia ndani yangu. Na akiingia ndani yako hauta struggle. Hiyo biashara ndio unafanyaga, unafanya kazi ngumu ndio upate fedha. Utapata unafanya tu kiurahisi, lakini mambo yako inafunguka. Utapata kwa kazi kwa serikali, upate promotion za kupewa kazi ya nguvu sana. Kama ulikuwa unafanya kazi ya 50,000, upate umepewa kazi ya karibu 300,000 per month. Kwa sababu ni Mungu anainua. Ama Mungu akupee tu mwelekeo, upate umeanza jambo, jambo lile lifanikiwe kwa njia isiyo ya kawaida. Hiyo ni Mungu anakuwa ameingilia kati mambo zako. Mungu awabariki sana na Mungu awainue hadi wakati mwingine. Unaweza nitazama katika mitandao ya kijamii kwa YouTube najulikana kama Angel Prophet Samuel the Second. Enda uone utukufu wa Mungu ambao amefanya kazi ya ajabu pale katika mtandao wa Facebook au wa YouTube, na pia Facebook tunapatikana. Unaweza tupata katika page inaitwa Hema la Maombi, na pia kuna page ya Angel Prophet Samuel the Second. Unaweza ingia kule, huwezi kosa link zenye ukiguza zitakuingisha katika YouTube ili uendelee kubarikiwa pamoja nasi. Mungu awabariki sana na Mungu azidi kuwatenda mema. Amen. Pigia Yesu makofi mazuri tunapoenda kumsifu.